Mada yangu nitazungumzia umuhimu wa wasia, lakini sizungumzii wasia ule wa kuandika kwamba wewe uandike wasia ule una umuhimu wake, lakini umuhimu wa kuomba wasia. Twamaanisha wasia ni kwamba umwambie mtu, bwana, hebu nipe na mimi maelezo ambayo kwamba yatanifaa katika mfumo wa maisha yangu. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtembelea. Huyu alikuwa haishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haishi na Mtume, yani kaja kutoka safari, anataka kuondoka, akamwambia ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, nipe wasia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa wasia kwa kadri alivyokuwa yule jamaa. Yule jamaa ilikuwa kitu kinachomsumbua katika maisha yake ni hasira, na Waswahili kuambia hasira hasara. Na mtu zingine kuambia hasira zilinipanda nikampa mke wangu talaka. Ungempa M-Pesa. Sasa wewe umempa talaka kisha unakuja unamwambia shekhe, ilikuwa hasira zimenipanda. Sasa wewe kwenye kuna talaka ushawahi kuisikia ya furaha? Hiyo talaka ya furaha ndo tuulizane kwamba wewe ulikuwa umevuta bangi ukaona furaha ukamwacha mkeo. Talaka zote zinatoka kupitia nini? Natija ya hasira. Mahali nilikuwa na hasira sijitambui. Hutambui umempa talaka. Ilikuwa hutambui ungempa M-Pesa. Tungesema kweli miskini ana hasira, mke wake amemuudhi mpaka akampa M-Pesa. Tukasema hii ndio hajitambui. Lakini yoyote atakayekuwa amekasirika akampa mkewe talaka hajitambui. Mbona ukikasirika na mamako humwambii mmekuacha? Mbona ukikasirika na kakako humwambii mmekuacha? Lakini ulipomwambia mkeo mmekuacha, maana wewe wajua huyu anakukasirisha nani? Ni mke. Kwani sisi hatukasirikiani baadhi yetu kwa baadhi? Tunakasirikiana, mtoto anakukasirisha, lakini ushawahi kumpa mtoto wako talaka? Ushakuacha talaka tatu. Unajua hapa si mahala pake. Lakini pale unapotoa kisha tu unadanganya, nilikuwa sijifahamu. Hujifahamu. Anayepewa mke ni nani? Anayepewa talaka ni nani? Mke. Wajifahamu vizuri, usiongope. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia la taghdab, sio ataka wasia wewe. Ikiwa kuna wasia mimi nahitaji nikupe wewe na ni muhimu kwako wewe, la taghdab. Nini maana la taghdab? Je, Mtume, sisi zamani tulikuwa tukifasiriwa la taghdab maana yake usifanye nini? Usighadhibike. Haikubaliki kiakili. Huwezi kumwambia mtu usikasirike, kwa sababu hasira ni kitu lazima kipatikane kwa nani? Kwa mwanadamu, lazima. Na Mtume hawezi kukataza kitu ambacho kwamba hakiwezekani kwa maumbile mwanadamu, mwanadamu asikasirike. Lakini nini maana la taghdab? Maana yake ukikasirika usireact. Ndio maana la taghdab. Sio usikasirike, kasirika, pasuka, lakini usireact. Ingia ndani, jifungie, usile, usiseme na mtu, kaa ndani tu, lakini usireact. Ndio maana la taghdab. Waila haiwezekani mtu akutukane, haiwezekani mtu amkosee Mtume swalla sallam alafu useme Mtume alitoa wasia tusifanye nini? Tukasirike. Mtu anamtukana Mtume. Kwa nini? Asema Mtume mwenyewe amesema tusifanye nini? Si Mtume amesema? Mtume amesemaje? La. Basi afanyalo mtu baya wewe. Nini? Wallahi nataka kukasirika lakini Mtume ametukataza sikasirike. Hey, wewe hujafahamu maana la taghdab. La taghdab, usireact, yani usichukue hatua kwa ajili ya hasira. Yule bwana, mimi natoka mbali, labda Mtume swalla sallam hajafahamu kwamba mimi nimemuaga kwamba nataka kufanya nini, kusafiri. Sema ngoja nitaongeza siku nije tena siku ya pili. Hiyo farada mirara, si kwamba pale pale alimwambia, alikaa tena siku ya pili akaja akamwaga, ya Rasulullah, ausini, nipe wasia, mimi naondoka, narudi zangu nyumbani. Mtume akarudi pale pale, haulahu nudandinu, hapo hapo ndipo tunapogonga. La taghdab, usikasirike, yani usireact ukikasirika. Yule bwana akasema, shahada mara ngapi? Shahada ni mara ngapi? Mara tatu. Hii shahada ya Kiswahili, lakini kwa Uislamu shahada mara moja tu. Shahada la Waswahili ndio kwambia shahada mara tatu. Akangojea siku ya tatu.
Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nasafiri na rudi zangu kwetu, kwa hiyo nakuomba unipe na mimi wasia. Ndio farada miraran. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia vile vile, wewe wasia utajio, la taghdab, hasira inakusumbua wewe, hasira inakuharibia mambo wewe, hasira inakukosti wewe. Ingekuwa wasia si kitu muhimu, Mtume swalla sallam akamwambia, wewe kwani hujazisikia hadithi zangu? Nimeeleza mambo mengi kuhusu dini, nimeeleza mambo mengi kuhusu mazuri, nimeeleza mambo mengi kuhusu mabaya, lakini la, Mtume swalla sallam anatuonesha kwamba ni muhimu mimi ninapoona kwamba mtu fulani nitaweza kupata wasia kwake wewe mzuri, mwambie mzee, hebu tupe na sisi wasia. Vipi nitaweza kufaulu katika maisha yangu? Vipi nitaweza kuishi na ndugu zangu? Vipi nitaweza kuishi na mke wangu? Vipi nitaweza kuishi na wazazi wangu? Omba wasia. Na wewe mzazi, na wewe mtu mzima, ukimuona mtoto ambaye kwamba aweza kukubali kuambiwa au anaofahamu ya kuelewa maelezo unayomueleza, mpe wasia. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Kuna sisi, kuna nyinyi watu wazima, mkiona watoto wahitaji, huyo ahitaji mimi nimpe wasia, mwambie tu mtoto wangu au kijana, njoo na wasia nitaka nikupe, utakufaa siku moja. Au waite watoto wako, waambie watoto wangu, mimi nina nasaha nataka kuwapa, kwa hiyo naomba unisikilize. Sasa kuna babu mmoja alimwita mtoto wake akamwambia, mimi nina wasia nataka kukupa na itakuwa ni nasaha kwako wewe, nisikilize kwa makini, utafaidika na wasia huu duniani na kesho akhera. Mtoto akamwambia, marhaba, nipe babu, nipe babu. Akamwambia, ya bunayya, ewe mtoto wangu, la aqla liman la wafaa lahu, usimuhisabu mtu ana akili ikiwa akiahidi hatekelezi. Usimuhisabu, yaani usimuingize kwenye wazimu, lakini hafai kuitwa ana akili maadamu anaahidi alafu hatekelezi, hana akili huyo. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa na akili angejua jukumu la waaufu bil ahdi, tekelezeni kwa zile ahadi. Na katika kitu kibaya ni kuwa baadhi ya Waislamu hasa walioko katika siasa hukwambia zile ni habari za kisiasa. Sasa wataka mimi nivotiwe, kama sitowaambia nitafanya hivi, nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi, ikimalizika kwambia zile ilikuwa ni habari za kisiasa siasa. La, kwa Mwenyezi Mungu hakuna habari hizi za siasa, habari hizi si za siasa. Umeahidi, ni jukumu ufanye nini? Sasa amwambia mwanangu, msikilize kwa makini. Hakuna mtu atahesabika kwamba ana akili maadamu yeye tabia yake akiahidi hatekelezi. Kwa hiyo hana akili. Sasa ishi mwanangu, ujue usiahidi kitu ila uhakikishe utafanya nini, utatekeleza, wa ila huna akili. Akamwambia jambo jingine, wala muruata liman la sidqa lahu, hakuna heshima, hana heshima mtu ambaye si mkweli. Na leo tuangalie wanaoheshimiwa wengi waongo, waongo na wanaheshimiwa. Tatizo liko wapi? Tatizo wanaowaheshimu na wao waongo. Hamuheshimu muongo ila ambaye kwamba na yeye ni nani? Muongo. Wala murua. Murua ni kitu muhimu sana. Murua sisi Kiswahili huita hivi hivi, huna murua wewe. Sijui hapa Unguja wasema nini. Angalia murua katika Uislamu, umepewa priority, umepewa kipaumbele. Lau wewe hukuzoea kutoka bila ya kofia, Umeruhusiwa hukupata kofia, umeruhusiwa usende ukaswali Ijumaa. Tunajua swala ya Ijumaa ni nini? Swala ya Ijumaa ni nini? Ni wajibu. Swala ya Ijumaa. Lakini mimi kawaida yangu sitembei bila ya kofia. Mimi kawaida yangu sendi Ijumaa bila ya nini? Kanzu, sio nguo. Sote tunaenda na nguo, lakini tofautiana. Siku hiyo natafuta kanzu yangu sioni, no itafuta sioni. Swali nyumbani, usitoke na kihoja. Unamwona Sharifu Darusi amekuja hapa amepiga fulana yake na suruali, watu wote kwa kioja. Mwambie kaa nyuma. Kwa sababu gani? Kuchunga murua wake. Umeona umuhimu wa murua katika dini? Yaani wewe umeruhusiwa hata kuacha kwenda kutekeleza ibada ambayo kwamba ni lazima, lakini tu kwa kuwa njia utakayokwenda itasababisha ivunje ule murua wako. Na ndio moja katika jambo ambalo kwamba huvunja kukubalika uadilifu katika kutoa ushahidi ni unapofanya jambo la kuvunja murua wako, tena haurudi. Katika sharuti za mashahidi ni lazima wawe wawili, kisha wawe waadilifu. Na yule mwadilifu katika sifa zake ni yule ambaye kwamba lam yartakib kabiratan, hajafanya dhambi zile kubwa kubwa, walam yusirra ala saghiratin, wala hajakuwa na madhambi madogo madogo anayoendelea nayo kila siku. Wa ghalaba ta'atahu ma'asihi, taa yake ni nyingi, yani ana ibada nyingi kuliko mambo ya kipuzipuzi, mambo ya kipumbavu pumbavu, mambo ya kishenzi shenzi. Kisha walam yakhrum muru'ata, hajavunja ule murua wake, yani hajafanya jambo ambalo kwamba likamtia ila, huyu vipi, yuko sawa lakini mzima, mbona leo bismillah, kuna nini leo? Unaona mtu ametoka na three quarter. Kuna watu wazima anakupigia kijipensi, sema huyu hakucheza ujanani. Sasa anacheza utu uzimani, kakosa kucheza ujanani, sasa amekula sijui yoyo, yani amekula vitu vikali, kijipensi na kijifulana kimembanabana hivi, amekula na top yake. Watu wote wamekuwa vipi, ana nini huyu, kachanganyikiwa nini? Sasa kulifanya jambo lile, huyu hafai kuwa shahidi. Lao tukiozesha hafai, kama kumepata mtu mmoja wa pili ni huyu hafai. Hajamkosea Mungu, lakini kafanya jambo ambalo kwamba kiyeye halitakiwi. Au janaume limeenda kuigiza janaike, janaume limekwenda likaigiza ati yeye ni wewe mwanamume umekosa sehemu ya kuigiza, umekosa pati ya kucheza mpaka ukubali wewe kuwa mwanamke. Unajua mwanamke kujiigiza mwanamume ni vibaya, lakini mbaya zaidi mwanamume kujiigiza mwanamke. Na ndio ukaona mwanamke akisifiwa na sifa ya kiume hukubali, lakini mwanamume hakuna kubalia kupewa sifa ya kike. Hakuna. Hakuna. Na ukitaka kumuudhi mwanamume mwambie wewe umekaa kama mke mke. We. Mwambie ngoja kuoneshe sasa. Lakini mwanamke anaona fahari, ah, mashallah. Chuma hichi. Umeshinda tena angalia usifiwa. Huyu nganga ni kushinda wanaume. Hawi mkali. Ingawa wewe jana hiki utakuwaje kama umeshinda wanaume? Lakini mwanamke ni sifa, akipewa sifa za kiume, lakini mwanamume sidhani. Hakuna mwanamume atakubaliana na wewe uende umpe sifa ya kike. Jike jike. Hata usilifanye lile jana ike kubwa. Jike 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 jike. Hata kijike hataki. Sasa hii ni mmoja katika kuvunja nini? Murua. Na leo utaona watu kama hawa kwa jamii, maarufu huyu ana video zake mara nyingi wakati kama mwanamke huyu hafai kuwa maarufu. Huyu atakiwa watu la ya'bauna bihi, watu wasimjali mtu kama huyu. Manake kama kumsapoti kwamba uyafanyayo hayana neno, uyafanyayo si mabaya, uyafanyayo si maovu, la, anafanya kitu kibaya. Mtume swalla sallam alisema la'ana Allahu Almutashabbihatu minan nisa'i birrijali, Mungu awalani. Laana ni jambo dogo, wenye kujifananisha wanawake wakajifananisha na wanaume na wanaume wakajifananisha na nani? Na wanawake. Sasa murua ni kitu muhimu sana. Sasa asema wala muruata liman la sidqa la, hana murua mtu ambaye si mkweli, kashavunja murua wake. Tusione kwamba kuvunja murua ni wewe uvae nguo ya mkeo. Kule kuwa wewe huna ukweli katika mazungumzo yako, huna murua. Jamanini, ukweli katika dini ni kitu muhimu sana, na Mwenyezi Mungu alieleza natija yake akasemaje? Yauma yanfa'u sadiqina sidquhum. Na akatuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna arrajula la yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Yaani leo ikiwa kuna watu wanapewa certificate fulani, sijui kadhaa, huyu mwandishi wa habari, huyu sijui lecture, huyu sijui waziri, huyu mbunge, huyu sijui rais, huyu makamu. Kuna vyeo vya duniani. Tuelewe pia kuna vyeo vya akhera. Na ajabu, hakuna cheo cha duniani kitakwenda akhera. Cheo cha duniani cha kidunia, hata kuna vyeo havikufuati hata kaburini. Leo kiongozi yoyote alopewa nembo ya kidunia, anza kuanzia mjumbe nenda mpaka rais, hivi vyeo vyote vyeo vya kinini? Profesa, doktora, tabibu, daktari, muhandisi, sijui nani, akifariki tu hakuna ulizao. Rais uko wao, anauliza maiti iko wapi? Maiti iko wapi? Akiletwa msikitini hata hataji tena maiti, lete lete jeneza, hata si yeye hajenda kaburini kuishi. Angalia Mtume swalla sallam atuambia, wewe kwa kuchagua tu uwe mkweli katika mambo yako, hata yuktaba inda Allah, unaandikwa kwa Mungu siddiqa, kwamba wewe ni mkweli. Wajua mkweli ni mtu atakuwa na nani? Ni wale waliosema Mwenyezi Mungu, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina. Baada ya mitume tu ni wao. Wa pili nani? Wasiddiqina, kisha washuhada, kisha salihuna wanne. Mkweli tu wewe ni mkweli, ulifanyalo, ulizungumzalo, mkweli katika kila jambo lako. Angalia umuhimu wa ukweli. Sasa asema la muru'ata liman la sidqa la, kisha wala karama, hakuna utukufu, hakuna cheo, liman la haya la, mtu hana haya, aso haya hana cheo, hata akapewa hana cheo. Na leo tuangalie, hakuna katika jambo ambalo kwamba twaliona nyepesi kama wanaume kukosa haya, na usiulize wanawake. Wanaume kukosa haya na usiulize wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipoizungumzia haya alisema maneno haya, alhayau wal iman fi qaran, haya na imani ni ndugu, ziko pacha sanjare, sisema ni vitu viwili sanjare. Idha dhahaba alula tabi'a alukhra, ikiondoka kimoja cha pili chafuata. Yaani mtu asokuwa na haya usitarajie ana imani, na mtu asokuwa na imani usitarajie ana haya. Haiwezekani mtu ambaye kwamba yeye awe na haya hana imani, awe na imani hana haya. Lazima uwe na imani na haya. Kisha akatwambia natija ya haya, alhayau min aliman, haya kuwa na haya katika imani. Walhayau la yati Illa bil khair. Haya siku zote haileti ila khair. Haya siku zote haileti ila huleta khair. Mwenye haya siku zote atavuta khair, na asokuwa na haya. Lakini leo wasokuwa na haya ndo wakubali wao. Tena katika dhulma kubwa ni uwe na binti mwenye haya uliozeshe dume halina haya, la changanyika na wanaume na wanawake, mchanganyiko. Yani sisi kule kwetu kuna kitu tunaita tutu kwa ufu, ule mtama ule na ngano hupikwa, alafu ukachanganywa na chicha na sukari. Sasa zikachanganyika kwa hujui chicha ni ipi, chicha ni ile nazi ilokunwa, ngano ni ipi, mtama ni upi, sukari ni upi. Yani imekuwa hisi mbisi. Mwanamume wewe umekuwa uchanganyika na wanawake namna hiyo kweli? Mwanamume wewe una haya? Yaani katika mambo ya kuozeshana tumeambiwa tumuangalie mwenye dini. Dini usiangalie kuswali tu, muangalie huyu tangamano lake na wanawake, anaishi vipi. Unajua, wacheni niwaambie kitu kimoja, ni cha ukweli tu. Zama hizi wengi tunaswali ni culture. Umezaliwa nyumba wazazi wanaswali, utafanya nini? Lakini ni kweli wewe waswali kuwa kwamba una mapenzi na dini? Mbona wewe waswali alafu kazi zako wewe lazima utangamane na wanawake, mtangamano ambao kwamba ni wa kuchanganyika, kwa hujui mke ni upi ni mume ni upi, muko ya Allah. Tuangalie sherehe zetu leo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanawake walipoanza kuja msikitini aliwaambia vipi? Alaikunna bihafati tariqi, mkitembea tembeeni kwa pembeni, msitembee katikati. Leo hii barabara mwanamke huyu atakupiga kikumbo akupeleke huku, mwingine wewe ndo Safaa kurudisha Marwa, mwingine ukishtuka umetani warudi kule kule utoka, mimi nilikuwa natoka huku natoka huku, huyu mwingine wewe hujaangalia vizuri, mwingine kakugonga huku. Yaani mwanamke haogopi kumgonga mwanamume. Hii ndio hali tunavyoishi. Na mwanamke alipokuwa akimwona mwanamume atasimama mpaka mwanamume afanye nini? Hii ndio hali iliyokuwa. Kwa nini leo tumefika namna hiyo? Wewe njoo na mimi njoo, usiponipisha ngoma zitapambana uso kwa uso. Sasa na wanawake wengine angalia guta ya. Na wewe una kinini kile mnahitaji hivi vile vachaji vile vijidogo vile, ha? Today una kiji today waliona guta lile utakwenda kujiingiza. Kumekosekana haya. Haya, angalia sherehe zetu tunavyozifanya. Chukua sherehe yote ya Kiislamu wewe leo, lazima watu wachanganyike. Nini? Twasherekea Uislamu, tusherekea harusi, tusherekea Mtume, tusherekea Mungu. Sasa Mungu ndivyo alivyoambia mfanye namna hiyo. Wewe Mungu kwenye swala alikwambiaje? Mwanamume awe mwanamke. Kisha akatwambia shari ya swafu ya wanawake ikiwa wataswali mahala kuna wanaume ni wale wanawake watakao kusimama mbele mbele. Leo wanawake mbele mbele atakuketi mbele kama wanaume. Wewe umeambiwa kwenye swala, wewe mwanamke, ikiwa swala ile itaswaliwa msikitini sambamba, wanaume mbele, wanawake nyuma. Yaani sio wanaume juu, wanawake juu, wanaume chini. Wanaume wakimaliza tu safu ya wanawake hakuna pazia. Basi wewe mwanamke jitahidi usiwe nyuma ya wanaume direct, angalau kila mmoja akimbilia kuacha mwenzake yeye awe mbali. Leo mijana yake huijileta mbele mbele, na pengine ndio jana yake ati ndio litajifanya yeye ndo kiongozi uko mbele. Sasa ndo mbele, atakaa mbele. Akhi, mche Mungu. Kwa hiyo asiyokuwa na haya hana utukufu, si mtukufu huyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kwa binadamu aweza kutukuzwa akaitwa madamu sijui nani sijui mheshimiwa kadhaa sijui nini nini nini, maneno mengi.
Haya hayafalii jambo. Kisha akamwambia wala taubata liman la tawfiqa la. Ndugu zangu, katika masala ya kufanya maasi utamsikia mtu mwingine akwambia bwana tatubia kwa Mungu. Yaani kutubia ni mpaka Mungu akuafikie. Tatizo haliko katika kutubia, tatizo je, utaafikiwa kutaka toba? Ukiafikiwa fanya. Ule mmoja alikwenda kwa shekhe mmoja akamwambia, shekhe, mimi nimepata dili nzuri. Unajua dili? Dili yani ni upate kazi tenda hivi, umefahamu? Lakini dili yenyewe ina walakini walakini. Kama wale wanaochukua wanaoleta dili biashara kutoka Israeli. Unajua haifai kuleta biashara yote kutoka Israeli, ni haramu. Sheikh, kwa nini si nanunua? Kwa sababu Waisraeli wanakaa ardhi walioiba, na hufai kununua kitu kwa nani? Nafikiri mmepata jibu hapo. Nafikiri mmepata jibu. Yaani mtu amekuja, bose, nina simu nimeiba hii, mimi nitakuuzia. Sema mimi sikuiba, mimi nimenunua. Na wewe pia unanunua kwa mwizi, na wewe ni nani? Mwizi. Haifai kununua vitu kutoka Israeli, ni haramu. Kwa sababu gani? Kile unachokitengeneza unakitengeneza kwenye ardhi ya kufanya nini? Kuiba. Ni kama mtu unajua huyu shamba kaiba, kisha ana maembe, sijui ana madude gani hayo, mashokshok, sijui ana madoriani, akikuletea haifai, kwa sababu amechukua kwenye ardhi iliyofanya nini? Iloibwa. Na kununua mali kwa mwizi, na wewe utakuwa nani? Mwizi. Sasa akamwambia, bwana, mimi nimepata tenda nzuri, lakini ina walaki. Akamwambia achana nayo. Akamwambia na mimi nitafanya kheri. Akamwambia una uhakika Mungu atakuwafikia ufanye hiyo kheri? Kabla kuwa yafaa au haifai, una hakika hilo? Unao guarantee? Una guarantee? Sasa kabla hujafanya maasi, jiulize, unao hakika ya kuwa wewe Mungu atakuwafikia uombe msamaha, utake toba? Mimi nitasengenya. Tena wenye kusengenya ni kinyume. Astaghfirullah, si uzuri kumtaja mtu, lakini fulani. Ha? Sasa si uzuri mbona tena lakini? Kisha astaghfir. Mwenyezi Mtume atuambia wa atbi'i sayyi'atan hasana. Ukifanya baya baadaye wewe wafanya zuri mwanzo, astaghfirullah, kusengenya si uzuri, lakini yani umetanguliza jema kisha Waswahili sisi na sisi tuna mambo mengine ya kuteza shere dini. Ati huyu ndo huyu mja mwema mwenyewe, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Wanadamu haifai kusengenya, lakini po po po, astaghfirullah, Mungu atusamee dhambi zetu, lakini fulani wewe kiboko wewe. Sasa asema wala taubata liman la tawfiqa, hana toba mtu ambaye hatowafikiwa. Shatuwafikiwe kule kutubia. Wala kanza anfa'u min al-ilm, hakuna stroke. Kanzi sisi huita kandi. Kandi ni ile unaoiweka ikufae, mali unaoyaweka yale huitwa kanzi. Sisi kwetu huita kandi, sijui hapa yaitwaje? Ha? Akiba haina jina lake, wazee pia hamjui. Sisi kwetu mwambie bwana, ule alikuwa na kandi ya nguvu, maanake alikuwa na mali ameweka akiba. Lakini ni neno ukilisema tu lishajulikana kwamba kandi ni mali. Yaani hakuna mali ambayo utayaweka yatakufaa vizuri zaidi kama elimu. Na ukitaka kujua faida ya elimu, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu warda ana debate baina ya mali na elimu. Anasema mali na elimu ipi bora? Anasema mali wewe utayalinda, elimu hukulinda wewe.
Mali hupungua ukiyatoa, elimu huzidi kila ukiitoa. Ikutosha hiyo tu. Ushawahi kumwona mwenye elimu huilinda elimu? Elimu humlinda yeye, lakini mwenye mali hulindwa na mali au hulindwa na yeye? Ndo alindwa wale mali tena kawa halali mwanzo mpaka apite dukani angalie ni kweli umetia kufuli. Sasa wewe badala mali ya kutumikie wewe, wewe umekuwa uyatumikia. Alafu hakuna anayetoa mali akasema bwana, hizi pesa pelekeni msikiti fulani, akaona kwamba atapiga hesabu pale pale, akachukua calculator, nimetoa mimi nilikuwa na milioni 40, akafanya milioni 40, nimetoa milioni 10 kupeleka msikiti gani mwaitwa Mwembe Tanga, ndio jina lake, jina lake hasa Masjid Mwembe Tanga. Ya akhi, unajua kwa nini ukaitwa hivyo? Zamani watu walikuwa hataki kujulikana, mimi ndo nimejenga fulani ndo huyu msikiti umejengwa sehemu Mwembe Tanga, upeni Mwembe Tanga, alojenga Mwembe Tanga ndo alojenga. Kuna mtu aitwa Mwembe Tanga, lakini kwa sababu tulomjengea ajua. Sasa wewe umetoa pelekeni milioni, una milioni 40, milioni 30, milioni 10 pelekeni Mwembe Tanga. Kweli utachukua calculator useme ngoja nifanye milioni 40 toa milioni 10. Watarajia hesabu ya milioni 50? Watarajia hesabu itakuja milioni ngapi? 30. Kwa sababu gani? Umetoa. Lakini hakuna. Mimi leo natoa darasa hapa, itazidi maalumati. Sitosema nusu elimu yangu mmeiacha Mwembe Tanga. Ha? Bali nitakuja niseme hapa kuna vitu vinanitokea tu, hata sivyo nilivyovipanga. Elimu kila ukiitoa yafanya nini? Yazidi. Sasa hakuna stroke bora ambayo kwamba wewe wastahiki uiweke kama elimu. Wala hasaba arfa, hakuna hasab ni famili, yani ukoo. Mingi na nani, mingi na nani, mingi na nani, kina nani bora? Asema hakuna kina nani bora kama kuwa na heshima. Heshima ndio nembo bora. Heshima ndio nembo bora. Ule mmoja alimwambia fulani, wewe utujui sisi kina fulani bwana, sisi ndio wenyewe. Akamwambia wenyewe kina Abu Jahali na Abu Lahab pia ndio wako motoni huko. Ule ami yake mtu una zaidi ya hilo uko wa sasa. Hakuna familia bora ya kuinasibisha wewe kama kujinasibisha na heshima, adabu, kuwa na adabu nzuri. Wala rafika azka min al-aql, hakuna rafiki. Huyu ni wasia anampa mwanawe, hakuna rafiki mbora kama akili. Akili ndio rafiki, lakini maana ya akili, wajua watu wengi hatujui akili ni nini. Akili ni neno limetokamana na la Kiarabu al-aqlu, na Waarabu waliita akili kwamba ni aqlan. Al-aqlu ni al-man'u. Akili imeitwa akili, maana yake kikatazo, ni kitu kinakukataza, yani chamkataza yule ambaye kwamba anajinasibisha na akili kufanya kila ambalo kwamba mwenye akili hatakiwi afanye. Na dalili leo kuna watu wametengeneza mandege, wametengeneza internet, wametengeneza sijui nini, wametengeneza nini, lakini hawakumwamini Mwenyezi Mungu. Kesho kiyama watasema waqalu law kunna nasma'u au ma kunna fi ashabi, yani lao tungekuwa na akili hatungeingia motoni, kwa sababu akili yao haikuwakataza kuyafanya mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye kwamba hajikatazi kufanya mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu, wallahi hana akili. Ikiwa hakubali leo, kesho atakubali yeye mwenyewe, atatemka yeye mwenyewe tena kwa sauti ya juu, waqalu law kunna nasma'u, tungekuwa yale tuambiwayo twayasikiliza. Usisengenye, usigombane, usikate kizazi, usichukue haki ya watu, usipokonye, usinyang'anye, usidanganye. Nanyi mashehe nanyi mtupe nafasi. Tutafanyaje siasa bila kudanganya? Ulisikia wapi siasa bila kudanganya? Alokuambia we siasa lazima udanganye? Au na Au ingekuwa akili yetu yatukataza kutofanya mabaya, ma kunna fi ashabi sair, leo hatungekuwa katika watu wa kuingia motoni. Mungu akasema fa'tarafu, wao wenyewe wakakubali. Ikiwa hatakubali leo, muna budi kesho atakubali. Mwenyezi Mungu atupe akili, akili ya kuelewa mambo. Wala karama anfaa min tarki almaasi, hakuna utukufu kama kuacha masia. Ukimwona mtu yepuka masia, wewe leo wewe unamwona mtu anamwasi Mwenyezi Mungu, sema yule bwana mwisho, yule bwana bomba. Ha, bomba anamwasi Mungu, huyo ni bomba, hafai kumu. Unajua, katika kitu kibaya ni kuadhimisha kisokuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Yoyote anayemkosea Mwenyezi Mungu hafai kuadhimishwa, hatufai kumpa cheo, hatufai kumuona ni mtu muhimu. Usimtukane, usimwingize motoni, lakini usimchukuze. Leo kuna watu wanafurahi wakiitwa majina ya watu ambao kwamba hawamwabudu Mwenyezi Mungu, pengine wanafanya mambo hayamridhishi Mwenyezi Mungu na anajua tena wazi wazi, akasema bwana, mimi watu wananiambia tu ninafanana na mwimbaji fulani, ni kweli? Sasa naanza kukubali fulani usikubali. Kwa nini watu kufananisha na watu wa motoni? Amwambie ya bunayya, mtoto wangu, la himla athqala min adh-dhunubi, hakuna mzigo mzito kama dhambi. Hakuna mzigo mzito kama dhambi. Jamani, ni dhambi ni nzito, sisi hatuoni. Ibn al-Qayyim ana maneno mazuri. Ibn al-Qayyim ana maneno mazuri sana, asema shida ya ibada, shida ya ibada, yani kufanya ibada shida, yani usisengenye. Unajua kuna ibada nyingine zina raha kama kuswali. Kila mtu apenda kuonekana amekwenda wapi? Msikitini, ndio sio? Kila mmoja apenda kuonekana ameshika mswafu. Kila mmoja Ramadhani apenda aonekane yofungua mwadhini. Lakini je, uonekane wewe husengenyi, wewe humkosei mtu heshima, wewe humnyang'anyi mtu, wewe humdhulumu mtu, wewe humchukii mtu. Hapa ndipo pagumu, hapa ndipo pagumu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hufatil jannatu bil makarihi, ile pepo boma, ona pepo ina boma na moto ina boma, huwezi kuingia mpaka upasue lile boma. Boma la pepo ni mambo ambayo kwamba nafsi yachukia, nafsi yachukia kuwa haisengenyi, yachukia nafsi huona raha ikisengenyi. Yani mtu akakupa ubuyu kidogo kisha kwambia na mwingine mkali, lakini utakwambia baadaye umekatisha ladha. Ladha hiyo. Na mwingine kwambia wallahi katika siku umenifurahisha, leo imeshika bendera. Subhanallah. Yaani mtu amekwambia mambo ya kukuingiza motoni, kisha kumwambia katika siku alokufurahisha leo imeshika bendera. Subhanallah. Sasa kufanya hizi ibada hizi, yani kusoma Qur'ani, kutoa darasa, lakini kuacha kusengenya, kupokonya, kunyang'anya, kudhulumu. Akhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja watu akamwambia kuna watu wakiwa na watu malaika, lakini wakiwa peke yao, wakipata nafasi ya kufanya jambo baya, wathabu ilaiha, hurukia kama ule paka hujificha. Lakini paka siku hizi kuna mijipaka haina maana yote. Kuna ile mijipaka sura zake zimeingia ndani na minyele minyele mingi, lile tena la uzwa ghali, halina faida. Panya aweza akaja kalitezea liko, halili samaki, halili nyama, lala vyakula vya kipumbavu pumbavu. Achana na paka ule. Paka hawa paka tunawazoea sisi, maana paka lile hata kulisikia kulia nyao hulisikii.
Likienda huku likirudi huku likipanda kitanda, paka halilali la kitandani. Pia likitaka kuingia choni lina mchanga wake ununue. Ule kwetu mchanga tu unauza 5,000. Ule mchanga enda ukunya yeye. Wewe ununue. Mimi sinunui mchanga wako ndani. Wallahi siku hizi binadamu tumekuwa mara uziwa paka, mara tukauziwa sijui njiwa, sijui ana miguu mingi, ana manyoa manyoa. Sasa njiwa akiwa na manyoa manyoa mingi ndio faida yake nini? Basi tu. Basi mwateni tu basi. Lakini Mungu akitaka kukudhalilisha, kukufanya ukanunua vitu visokuwa maana maana, badala ya kufanya maana wewe ukawa vitu visokuwa na maana maana, tena mwenyewe ukajifahiri, mimi nina njiwa kule karibia 50, njiwa mmoja tu 300,000. Ya akhi, ungenena mimi na mayatima 50, yatima mmoja na mwangalia 300,000, ungekuwa wapi wewe leo kwa Mola wako? Sasa hakuna kitu kizito ndugu zangu kama madhambi, na ndio tukaambiwa maneno kama haya. Sikiliza kwa makini haya maneno, la yakhafanna al-abdu illa dhambu, mja asiogope kitu chochote ila dhambi. Kitu kinastahiki kuogopwa ni madhambi. Wala yarjuwanna al-abdu illa rabb, na usimtarajie yoyote, mtarajie Mola wako, mtarajie Mola wako. Na kinachostahiki kukiogopa ni dhambi basi. Ule sahaba nafikiri ni Ibn Mas'ud alipokuwa mgonjwa akamwambia watarajia nini? Asema arju rahmata rabbi, natarajia rehema za Mwenyezi Mungu. Akamwambia na waogopa nini? Akamwambia akhsha dhunubi, basi mimi naogopa ni dhambi tu, dhambi tu, mimi naogopa madhambi yangu. Leo jua kumwona mtu amekosa raha kwa ajili amemfanyia dhambi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia wala sharra asharra min alkadhib, hakuna shari ambayo ni shari mbaya zaidi kama uongo. Jamanini, uongo ni kitu kibaya sana sana. Yaani lau kuna watu watatu, mmoja mwivi, mmoja mwivi, mwingine mlevi, mmoja mrongo. Kifikra mimi na wewe, mtu akikutukana wewe mlevi, mimi mlevi, shekhe, tuheshimiane bwana, uliona lini kinywa pombe? Utakuwa mkali. Haya, uje uambiwe la pili, wewe mwizi. Mimi mwivi, nimemwibia nani mimi? Shekhe, umenikosea heshima sana. Lakini utakuta mtu yeye mwenyewe asema, hey, mimi mrongo wewe, achana na mimi. Hey, mimi naweza kumdanganya mtu baba. Hey. Na hawa watatu, mbaya katika Uislamu ni mrongo. Si mimi ninayosema haya, sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, hal yasriqu almu'min, je, mu'min anaweza akapotea akaiba? Mtume akasema naam, aweza akapotea akaiba. La, wa pili ni mzinzi, si mlevi, mzinzi. Yaani mtu akwambia huyu mzinzi, mimi mzinzi, ulikutana na sister yako, ulikutana na dadako, atakuwa mkali. Lakini Mtume aliulizwa, hal yazni almu'min, mu'min anaweza kuzini? Mtume akasema kad yazni almu'min, huyo huyo mu'min anaweza akapotea akazini. Akaulizwa la tatu, hal yasriqu almu'min? Mtume akasema la yasriqu almu'min, mu'min hawezi kuiba. Mu'min la, hal yakdhibu almu'min? La yakdhibu almu'min, mu'min hawezi kuongopea. Imani na kuongopea ni vitu viwili tofauti. Kisha akasoma aya, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, wanaongopea ni wale wasioamini aya za Mwenyezi Mungu. Uongo ni kitu kibaya sana sana sana, na leo imekuwa uongo ni lukmatu sa'iq, ni tonge la kila mmoja aweza kulitafuna.
Kadhalika wala ara aqbaha min alqana, wala ara aqbaha min albukhl, hakuna aibu kama mtu kuwa bakhili. Hakuna aibu mbaya kama mtu, yani mtu bakhili ana aibu mbaya sana, na bakhili ni mtu mbaya sana. Albakhilu baidun minan nas, bakhili watu hawampendi. Baidun min aljanna, bakhili yuko mbali na kuingia peponi. Baidun min Allah, yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bakhili ni mtu mbaya. Na ajabu ya bakhili, bakhili huishi duniani kama maskini kwa ubakhili wake, lakini akhera atakwenda kufanywa hesabu na matajiri. Yeye miskini ameishi hapa, kula pia yuala kwa mpango, hata kula yule bakhili akiingia choni yuajikamua kidogo kidogo, aogopa asijikamue sana, manake atataka kula sana. Asa kamua kidogo apate kula kidogo. Bakhili ni mtu mbaya sana. Kuna kisa nimewahi kukitoa, kulikuwa kuna bwana bakhili sokoni. Nimalizie hichi kisa kuadhiniwe. Kuna bwana alikuwa akiuza sokoni, naye bakhili, akaja mtu akanunua kitu akampa. Zamani hapo pesa za shilingi shilingi, kumpa bwana ile pesa kududondondon, kuna mfereji pale kaingia ndani na kuna yale mawe yana mwanya mwanya, lile jiwe huwa ni zito haliinuki kwa wiki mpaka waje watu wale maskari na vyuma wale. Ikiingia pale ule bakhili akaona shilingi ameikosa, akapotelewa na fahamu, shilingi ameikosa. Jamaa wakamnyunyizia maji, wakamnyunyizia maji, bado anauza mboga mboga, wakachukua kitunguu wakakata, wakamnusa, akinusa akainuka. Alipoinuka akauliza, mumetumia njia gani ya kuniamsha? Akamwambia tumechukua kitunguu kwako hapa tukakata. Bo, akaanguka tena. Akapotelewa tena nafahamu. Jamaa akamwambia sasa tumieni njia, lakini msiguse vitu vyake, maana sasa atakufa swau, yani atakufanywa dawa yeye pia. Bakhili mtu mbaya. Sasa hakuna kitu mtu kuwa aibu. Yaani bakhili kwa lugha fupi ni mtu aliokimbilia umaskini kabla hujamfikia, ndio bakhili. Adhani
الله أكبر، الله أكبر،
jalla jalalu.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Huyu mzee alimwambia mwanawe, mtoto wangu, mimi nimeonja kila kitu kizuri, yani nimewahi kuonja kila kitu ambacho kwamba ni kizuri, lakini sijaona kitu ambacho kwamba ni kitamu kama afia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tukimwomba Mwenyezi Mungu kitu tumuombe afia, kwa sababu hakuna kitu kiloteremka kutoka mbinguni kizuri kama afia. Na ukitaka kujua, Waswahili kuambia, ukitaka kujua neema ya afia muulize mgonjwa. Wewe nenda hospitali ndio utaona neema uliokuwa nayo wewe. Huyu ametiwa pipe ya huku, huyu ametiwa huku, huyu hali, huyu hawezi kutoa pumzi bila pipe, huyu yuko ICU ana mapesa mingi, lakini yuko kwenye chumba hanufaiki nacho yeye, na walompeleka pia wanalalamika, maanake wanajua hela zenda tu, hela zenda tu. Haswa huku kwetu Afrika, mtu akitiwa chumba cha mahututi, dua huwa mawili, ya Rabbi, ima mtoe au muondoe, maana sipate hasara mbili, hasara yeye baba kufa na hasara pesa kuzipeleka hospitali. Sasa basi, ya Rabbi, mfanya moja kati ya mawili, ima atoke au afile mbali, ngazi siku mbili tosha. Kila zikiongezeka siku zaongezeka nini? Hela. Hakuna kitu jamanini kama afia. Akasema na nimebeba vitu vizito tofauti tofauti, mawe, vyuma, lakini sijawahi kuona kitu kizito kama nini? Ha? Deni. Asante. Hakuna jamanini kitu kizito kwa muungwana kama deni. Lakini siku hizi watu kuna watu waswa wapenda, leo akakopesha kwa huyu, leo akakopesha kwa huyu, leo akakopesha kwa huyu. Kuna watu wanadaiwa mtaa mzima mpaka amehama. Kuna watu wanabadilisha simu kwa sababu ya kudaiwa, kila siku wanabadilisha simu. Na kuna watu miskini kila siku status zao utaona hichi kipande hichi, kuna watu watakiweka status kwa sababu wana watu. Hakuna kitu kizito kwa muungwana kama deni, na deni ni mbaya kweli. Wewe angalia ni sehemu gani mtu akifa direct peponi kwenye vita baina ya Waislamu na wasokuwa. Mtume asema yaghfirullahu lilshahidi, Mungu humsamehe shahidi yule anayekufa kwenye vita baina ya Waislamu na makafiri, illa daina. La haula wala deni alisamehewi, alisamehewi. Pigana vita vote va Uhud, va Badri, va kama una deni no way. Na niwape faida moja sasa hapa. Umeona mtu akiwa kudai, mtu akiwa kudai, ukifa usema ya Rabbi asije mtu akamlipia. Kwa nini? Sababu asema nitakwenda kupata huko. Ujue kiama yake atakumlilia mtu miguuni, nipe. Kwa sababu siku ya kiyama kila mtu hataka, hakuna tena msamaha, kama hukupata hapa kuisha. Sasa huwa huomba, au ule anayekufa na yeye amekufa alikuwa adai watu, huwa huomba kule kaburini, ya Rabbi, Mungu ajalie yule ninayemdai asende akawalipa watoto wangu, aniwekee mimi mwenyewe. Maanake akiwalipa watoto wako amekula kwako. Sasa mimi nakudai, nikifa useme yo asikumbuke kama mimi namdai, ya asikumbuke, ya Rabbi asipelekee wale watoto, maanake alikuwa namdai mimi, amri akawapelekea watoto wangu, mimi imekula kwangu. Sasa atamani na wewe ufe kabla hujalipa. Ukishuka tu kaburini anawe, nipe mwenyewe changu. Deni mbaya sana ndugu zangu. Mzazi huyu babu akaendelea kumwambia mtoto wangu, laisat al-amradhu fil ajsadi faqat, maradhi usione yanakuwa kwenye mwili peke yake, bali kuna maradhi mengine yanakuwa kwenye tabia. Kwa hiyo asema unapomuona, kama unapomuona mgonjwa unamwambia Mungu atakupa nini? Afia. Na unapomuona mtu ana tabia mbaya, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi mpe tabia nzuri, ya Rabbi muondoshee, na muhimidi Mwenyezi Mungu alikufanya wewe huna tabia mbaya kama ile. Hii unamuona kama babake alikivuta bangi yule. Kwani ukimwona kiwete amezaliwa na kiwete utasema utamtia ila au utasema maskini?
Sitamsikitikia? Basi maradhi ya tabia ni mabaya zaidi, yastahiki kusikitikiwa. La tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe furaha kwa waliopatikana na matatizo, na matatizo mabaya, matatizo ya tabia. Asema sisi sote, huyu mzazi amwambia, sote tumeumbwa na maji. Ni maji tu, maji yenyewe hata mtu hawezi kuyashika akasema angalia mimi huyu, angalia mimi huyu. Yakikumwagikia wajificha, hutaki mtu akuone. Yakimwagika mahala utachukua tishu haraka haraka, ficha ficha, si ni wewe huyo. Na Mungu alivyokuwa Mungu ametujalia tutoka mahala pabaya kisha kuingizwa pia kwenda kutengenezwa wewe, ingizwa sehemu mbaya, alafu pia kutoka ngaga kwa wanawake wakiwa wataka kutuzaa wakatutoa, si haba toka huko huko kubaya. Sikwambia mwanangu, sisi tumeumbwa na maji. Mungu sangine hata hataki kuyataja, asema kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba na hayo wanayoyajua. Yapi? Hata usiyataje, wao wenyewe wafanya nini? Wanayajua. Aya nyingine akatuambia mimmain mahin, maji matevu. Sasa sisi makhluquna min nutfa, lakini na asili yetu min tinatin, tutokamana na udongo. Sasa we, hebu kuna mtu ashika udongo akasema hehe, hiyo ndo mimi. Uweza kushika udongo ukasema ndo mimi? Hivi kweli hapa kuna mtu nyumbani ameweka udongo akasema, ukiuliza udongo wa nini? Ndo mimi huyo. Kila mtu anaona udongo ni na lao mtu akakwambia bwana, mimi nimejitolea, akaja tajiri hapo akamwambia bwana Sheikh, mimi nimejitolea, nataka nikujengee nyumba nzuri ya asili yako ya udongo. Bosi, unaambia nyumba ya tiles, unaambia nyumba ya udongo bwana wewe. Nyumba si asili yako, kwani asili yako ni tiles? Wewe asili yako ni udongo. Nijengee ya tiles. Asema arqa thiyabuna, nguo ghali zetu sisi Mungu amejalia minduda, zatokamana na mdudu. Kuna mdudu aitwa hariri. Unaona hawa mankabuti wa kwetu hawakuharibu nyumba, hawana maana yote. Kule sehemu za Indonesia, Australia kuna wale mankabuti hutoa hariri kama hawa wa kwetu, lakini wao hutoa hariri. Sasa vile vile tena anavyotoa ankabuti huyu wetu ndio anavyotoa wao, tofauti wale na ankabuti wale Mungu. Yani Mungu kuna miji Mungu ameijalia huzaa matunda mazuri, hutoa matunda yani yenye faida. Majabali yao yana faida. Haya majabali yetu hayana faida yoyote, kutengezea barabara, kutengezewa lami na simiti. Kuna watu wana haya majiwe haya kina akiki, kuna zamurud, kuna lulu, kuna marjani, kuna sijui nini, mawe ya thamani thamani. Huku kwetu mawe ya kutengezewa simiti na toka na lami basi. Sasa nguo yenye thamani ulimwenguni ni nguo ya hariri, na yatokamana na mdudu. Angalia we, hela sisi binadamu wa kujigamba, we nguo yako ya thamani yote yatokamana na mdudu. Haya, chakula kizuri ni matapika ya nyuki, ndio chakula kizuri, asali. Na sehemu tutakayokulala mwisho wa kuisha chini ya ardhi. Wewe mwanadamu wa kufanya kibri. Akamwambia, mwanangu, matatizo yote uyaonao na watu, magombano yote yanayogombana, sababu kubwa ni kuhamisha maneno. Kwa maneno ya huyu mpelekee huyu, maneno ya huyu. Ukiona ugomvi wowote asili yake umeletwa na nini? Maneno, kuhamisha. Sikia fulani, shukuru hukuweko, na hakika ungemmaliza. Amesema we shukuru, na huyu ni mbaya. Safari moja kuna bwana mmoja alikwenda kumwambia Imam Shafi, ya Imam, umemsikia fulani alivyosema juu yako wewe? Imam Shafi akamwambia, kwa nini mtu amenirushia chembe kimekuja kikaanguka chini, wewe unataka kukichukua unifanye nini? Kunidunga na manake hakunambia mimi sijui. Yeye amenirushia chembe, lakini kile chembe kimeanguka wapi? Chini. Wewe ndio unataka kukichukua? Ati wewe hakupenda. Mtu akuletea maneno hakupendi. Akupendao ni yule amesikia baya akalisitiri. Lakini huyu anayekuja yeye ndo amekudunga, si yule aliyozungumza. Tena shukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amekujalia yule akuogopa.
Kwamba alhamdulillah Mungu amenijalia nina haiba, watu hawezi kunifesi kufanya nini? Kunambia. Lakini saa nyingine mtu anakuja anakuambia face to face, we mchenzi, we mpumbavu, we mjinga, we kadhaa, we kadhaa. He, si haba amekusema huko. Lakini sasa yule si mbaya kama yule anayekuja naye zile. Mwingine akaja tena kwa Imam Shafi akamwambia, ya Imam fulani bwana, tena yule mwanafunzi wako asema we kadhaa. Imam Shafi akamwambia, Ibilisi hakupata mjumbe ila wewe. Kwa nini kufanya kazi za Ibilisi? Yaani Ibilisi, wewe mtu akija kutaka kuletea story ubuyu, mwambie he, umekuwa na wewe kazi yako za biashara ya Ibilisi. Biashara ya Ibilisi. Mwisho akammalizia kumpa maneno haya, akamwambia kuiba ni kitu kibaya sana, lakini hakuna mwivi bora. He. Leo na mimi nataka sote hapa tuwe wizi. Wevi. Sio muita wevi ha? Hakuna mwivi bora kama mwivi anayeiba nyoyo za watu kwa tabia nzuri. Sijui umenifahamu? Toka leo hapa na neno hili la mwisho. Mwivi ni uwizi ni kitu kibaya sana, lakini ila mwivi huyu mmoja, huyu ndo mwivi bora katika ulimwengu. Ni mwivi anaoiba nyoyo za watu kupitia tabia njema. Rudi nyumbani leo, muibe mkeo kwa tabia njema, waibe watoto wako kwa tabia, waibe wazazi wako kwa tabia, waibe Waislamu wenzako msikitini kwa tabia.